Katika eneo hili mheshimiwa anasema mara hii Mheshimiwa Rais Serikali ya Mapinduzi Dr. Mwinyi ameupiga mwingi kwa sababu robo moja wao kwa maneno yao wanavuna polo 20.
Usiniambie.
Mheshimiwa, wakulima wenyewe wako hapa, labda tuzungumze na mmoja hapa. Mzee wangu, tuko na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo hapa, hebu mwambie chochote, mmepata nini hasa? Anakusikia hapa, tuendelee.
Kwa kweli mara hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutoka na ukulima tumefanikiwa vizuri, tumefanikiwa vizuri,
Ndio. Ndio bwana.
lakini sasa viongozi tunakuombeni baina ya hapa basi, kutoka na pembejeo tufanyie mipango ili tuzipate, tuendeleze kilimo.
Mhm. Mm. Sawa, pembejeo sasa hivi tuko tayari, tumeshatenga budget itapatikana, na mimi nitakuja personal kuja kuwatembelea.
Ndio, asante sana, tunakushukuru, tunakushukuru sana.
Inshallah.
Mheshimiwa, niko na katibu wao pia hapa, ni wakulima tumekutana nao. Naam, katibu, sema chochote kwa Mheshimiwa Waziri hapa.
Mheshimiwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, za asubuhi.
Salama, hali yako?
Nzuri kabisa.
Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu,
Ndio bwana.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa jitihada ilizochukua na mvua Mwenyezi Mungu alivyozirefusha zikanyesha kwa wakati na zikaendelea kwa wakati.
Ndio. Alhamdulillah. Ndio bwana.
Kwa hiyo tumefanikiwa si haba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Polo ngapi kwa ploti?
Ploti moja tunatoa poro 20, nyingine tunatoa 15.
Okay.
Tumefanikiwa na mbolea tunaomba zaidi, bei tupunguziwe zaidi kwa sababu wakulima wengi ni wanyonge.
Basi sawa inshallah.
Kwa hiyo asante sana inshallah.
Nimelipokea, asante.
Maana mheshimiwa, wapo wakulima wengine hapa, naye mwenyekiti pia. Mwenyekiti, msalimie mheshimiwa bwana.
Mheshimiwa, hali ya leo
Nzuri bwana, za kwako?
nakwambia hapa salama tupu tuliokuwa nayo.
Nategemea lini kwanza kupona?
Sie hapa tulipo tulikuwa tunategemea leo kesho tuvune,
Haya, sawa, nitakuja bwana inshallah.
amba tutapata gari hivi sasa hivi ninavyotuonea sie tulikuwa tulisubiri, lakini bado mzuri nasikia gari ilifosiwa kwa upande mwingine, kwa vile leo hatuna uhakika nayo kuletwa.
Haya basi, ngoja nizungumze na watu wa gari ili waweze kuleta. Haya, nazungumza nao wakuleteni gari.
Inshallah haya.
Mheshimiwa bwana, hayo ndo mambo. Wapo wakulima wengi hapa, lakini kwa sababu ya muda huwezi ukazungumza nao wote, au wachache itoshe kusema imewakilisha. Picha utaziona, nadhani tutakutana hapo Cheju, nitakuonyesha onesha japo kwa dondoo uweze kuona mheshimiwa.
Okay, sawa.
Si bado tuko hapa tunatembelea, tumetoka Kibokwa, sasa hivi tumepita hapa Pangeni. Kibokwa tumekuta wanavuna na wanasubiri gari. Hapa Pangeni pia tayari tumekuta mpunga uko vizuri kabisa kwenye konde zote 160, na wao kitu ambacho wamekisisitiza wamesema kwamba mara hii mkulima asiyelima wanamnyang'anya konde, na ndo maana wote wamelima kwa pamoja. Na hapa ukiona mpunga wote uko kwa pamoja, wote unahitaji kuvuna kwa wakati mmoja.
Sawa.